Pole sana na msiba.
Asante, nishapoa, pole yetu sote.
Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa za msiba nimezipata nikiwa Sinza. Nilisikitika sana. Kwanza nilikuwa sijaamini kama ni kweli mzee wetu ametutoka, lakini nikajaribu kumpigia Ray Kigosi, maana yeye ndo niliona alikuwa amepost Instagram. Kwa hiyo nikawa nimempigia Ray nikamuuliza, bana vipi mjomba? Akaniambia bana, ulilolisikia ni kweli na hivi ni hapa naenda kufuatilia nijue mazishi ni lini na ni saa ngapi. Hivyo yani kiukweli ni msiba ambao umetumiza. Kwanza tumempoteza mtu ambaye pengine kuziba pengo lake itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Pembe kama Pembe mzee wetu alikuwa na uwezo mkubwa sana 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 sana, zaidi ya sana. Kwa hivyo tunajiuliza kwamba pengo ataziba nani? Lakini yote kwa yote ni wakati umefika wa Mwenyezi Mungu kwamba mtu anapofika basi hivyo.
Na wewe pamoja na Pembe, Senga ni watu ambao mmeanza filamu muda mrefu sana, na wote kwa pamoja wewe mshawahi kushiriki kwenye filamu ambazo labda Kanumba ishawahi pia kuigiza. Unakumbuka momenti gani kipindi huko cha nyuma?
Kipindi cha nyuma nakumbuka mambo mengi sana kwa sababu kizingatia industry ilikuwa ni ngumu, alafu mazingira yake yalikuwa ni magumu sana. Ule ugumu ulikuwa unaleta changamoto ambazo zilikuwa tunafanya tuna happen vizuri tu, tulikuwa tunafanya kazi tofauti na sasa hivi. Sasa hivi wasanii wamekuwa ni wengi, kipindi kile tulikuwa ni wasanii wachache sana, hasa waigizaji wanaocheza kwa kuchekesha kama vile Mzee Pembe, Mzee Kingwendu, Bambo, walikuwa ni wachache kwa tofauti na sasa hivi. Ukiangalia sasa hivi waigizaji ni wengi, wachekeshaji ni wengi. Kwa kipindi kile kulikuwa kuna kitu fulani hivi kilikuwa kinapatikana ambacho sasa hivi hakiwezi kupatikana. Yeah.
Na kwenye Pembe alivyokuwa anaigiza, alikuwa anapenda sana kutumia fimbo yake ile rungu ile. Unahisi ushawahi kumuona kipindi ndo anaanza, ushawahi kuona kwamba kwa nini mzee anatumia hii rungu?
Jibu la kwa nini alikuwa anatumia rungu ni kwa sababu rungu ni style ya kwake ambaye alipenda yeye aje nayo na watu wawezi kujua kwamba ukimwona Pembe basi umeliona rungu. Sijui umenielewa? Kwa ile rungu lilikuwa linamfanya anakuwa ndo yaani kama kitambulisho chake. Akiliacha ni labda sini ambazo zimemtaka kwamba asiwe na rungu, lakini sini nyingi amekuwa akizicheza na lile rungu kama kitambulisho chake.
Ndio kweli.
Yes.
Ya kuanzia jana tumeona kuna watu wameposti kuhusu msiba wa marehemu Pembe, wasanii maarufu, lakini sio wote. Na hata hapa kuanzia asubuhi nimefika, naona bado wanaokuja ni wale ambao walishafanya naye filamu huko zamani, ila kwa hao ambao ni watu wapya au watu maarufu ambao sasa hivi naona kama mchango wao hauonekani kihivi. Una mtazamo gani kwa hiyo?
Kiusema ukweli, narudia tena kukwambia industry imeingia changamoto sana. Unajua sisi tulivyopata majina yetu kwa kuhaso tulikuwa tuna, yani ni vitu vya kawaida sana. Lakini leo hii mtu akiwa amepata jina na kuna vitu anakuwa anavisahau na vinakuwa vinashindikana katika maisha ambayo tunaona ni ya kawaida sana. Ndio maana leo kuna watu unaona uwaoni ni kwa sababu ya yani sijui tuseme kitu kigeni kwa mtu. Unajua ukiwa mgeni kwenye kile kitu ambacho unachokipata ni lazima kuna vitu utakuwa navyo. Ndio maana unazidi kuwaona ma legend wanakuja hapa wa zamani. Kama ulivyoniambia kwamba taarifa nilizipata nikiwa wapi, nikwambia nilikuwa Sinza. Nilizipata kwa nani? Kwa Ray. Yani ni legend, mtu wa nyuma. Sijui umenielewa? Lakini wa muda mwingi. Kwa hiyo tutegemee kwamba muda bado upo, haujaisha, kuzika tutazika saa 7. Kwa hiyo na imani kabisa watakuja wasanii wengi sana. Watakuja wasanii wachanga, watakuja wasanii wakubwa, wengi sana mtawaona. Hivyo yani.
Filamu gani ya mwisho ambayo ulishiriki pamoja na Pembe?
Kiusema ukweli ni muda mwingi sana sijashiriki na Pembe. Ila tulikuwa tu tunakutana, tunapiga story moja mbili tatu, tunasalimiana na kupeana mioyo kwamba jamani tukazeni, maisha ndo haya haya, kuna maisha mengine zaidi ya haya. Basi lakini kusema ukweli sijafanya naye filamu yoyote. Ila kimakundi tulikuwa tunatembeleana na kupeana ushauri kwa sababu sisi tunafanya industry tunaifanya kwa makundi, kuna Kaole, Fukuto, sijui Jumba, sijui nini, yani hivyo.
Okay.
Yeah.
Mzee Pembe tutamkumbuka kwa nini?
Mzee Pembe tutamkumbuka kwa mengi. Kwanza ni mtu ambaye alikuwa na kipaji cha pekee yake. Ikitokea umepewa naye sini, ukimaliza bila kusita, Au ukiimaliza bila kurudia teki, wewe ni mwanamume wa shoka. Yaani anaweza akaongea neno likakutoa kwenye mudi ukacheka, hiyo sini inabidi irudiwe. Kusema kweli tutamkumbuka kwa lile lungu lake, sijui ni nani atalilisi. Mimi sijajua bado. Aiza Senga au nani? Maana Senga ndo alikuwa pacha wake. Kokote wanakokwenda Senga. Sinema zao wakicheza vichekesho na nini ni Senga. Kwa hiyo tutegemee, jibu hilo limekuwa gumu sana kwangu kwa sababu ni mtu mkubwa sana tumempoteza.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Nashukuru sana, pole sana.
Haya, asante, asante sana.
Pole sana na msiba.
Asante, nishapoa, pole yetu sote.
Taarifa za msiba ulizipata ukiwa wapi?
Taarifa za msiba nimezipata nikiwa Sinza. Nilisikitika sana. Kwanza nilikuwa sijaamini kama ni kweli mzee wetu ametutoka, lakini nikajaribu kumpigia Ray Kigosi, maana yeye ndo niliona alikuwa amepost Instagram. Kwa hiyo nikawa nimempigia Ray nikamuuliza, bana vipi mjomba? Akaniambia bana, ulilolisikia ni kweli na hivi ni hapa naenda kufuatilia nijue mazishi ni lini na ni saa ngapi. Hivyo yani kiukweli ni msiba ambao umetumiza. Kwanza tumempoteza mtu ambaye pengine kuziba pengo lake itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu Pembe kama Pembe mzee wetu alikuwa na uwezo mkubwa sana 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 sana, zaidi ya sana. Kwa hivyo tunajiuliza kwamba pengo ataziba nani? Lakini yote kwa yote ni wakati umefika wa Mwenyezi Mungu kwamba mtu anapofika basi hivyo.
Na wewe pamoja na Pembe, Senga ni watu ambao mmeanza filamu muda mrefu sana, na wote kwa pamoja wewe mshawahi kushiriki kwenye filamu ambazo labda Kanumba ishawahi pia kuigiza. Unakumbuka momenti gani kipindi huko cha nyuma?
Kipindi cha nyuma nakumbuka mambo mengi sana kwa sababu kizingatia industry ilikuwa ni ngumu, alafu mazingira yake yalikuwa ni magumu sana. Ule ugumu ulikuwa unaleta changamoto ambazo zilikuwa tunafanya tuna happen vizuri tu, tulikuwa tunafanya kazi tofauti na sasa hivi. Sasa hivi wasanii wamekuwa ni wengi, kipindi kile tulikuwa ni wasanii wachache sana, hasa waigizaji wanaocheza kwa kuchekesha kama vile Mzee Pembe, Mzee Kingwendu, Bambo, walikuwa ni wachache kwa tofauti na sasa hivi. Ukiangalia sasa hivi waigizaji ni wengi, wachekeshaji ni wengi. Kwa kipindi kile kulikuwa kuna kitu fulani hivi kilikuwa kinapatikana ambacho sasa hivi hakiwezi kupatikana. Yeah.
Na kwenye Pembe alivyokuwa anaigiza, alikuwa anapenda sana kutumia fimbo yake ile lungu ile. Unahisi ushawahi kumuona kipindi ndo anaanza? Ushawahi kuona kwamba kwa nini mzee anatumia hii lungu?
Jibu la kwa nini alikuwa anatumia rungu ni kwa sababu rungu ni style ya kwake ambaye alipenda yeye aje nayo na watu wawezi kujua kwamba ukimwona Pembe basi umeliona rungu. Sijui umenielewa? Kwa ile rungu lilikuwa linamfanya anakuwa ndo yaani kama kitambulisho chake. Akiliacha ni labda sini ambazo zimemtaka kwamba asiwe na rungu, lakini sini nyingi amekuwa akizicheza na lile rungu kama kitambulisho chake.
Ndio kweli.
Yes.
Ya kuanzia jana tumeona kuna watu wameposti kuhusu msiba wa marehemu Pembe, wasanii maarufu, lakini sio wote. Na hata hapa kuanzia asubuhi nimefika, naona bado wanaokuja ni wale ambao walishafanya naye filamu huko zamani, ila kwa hawa ambao ni watu wapya au watu maarufu ambao sasa hivi naona kama mchango wao hauonekani kihivi. Una mtazamo gani kwa hiyo?
Kiusema ukweli, narudia tena kukwambia industry imeingia changamoto sana. Unajua sisi tulivyopata majina yetu kwa kuhaso tulikuwa tuna, yani ni vitu vya kawaida sana. Lakini leo hii mtu akiwa amepata jina na kuna vitu anakuwa anavisahau na vinakuwa vinashindikana katika maisha ambayo tunaona ni ya kawaida sana. Ndio maana leo kuna watu unaona uwaoni ni kwa sababu ya yani sijui tuseme kitu kigeni kwa mtu. Unajua ukiwa mgeni kwenye kile kitu ambacho unachokipata ni lazima kuna vitu utakuwa navyo. Ndio maana unazidi kuwaona ma legend wanakuja hapa wa zamani. Kama ulivyoniambia kwamba taarifa nilizipata nikiwa wapi, nikwambia nilikuwa Sinza. Nilizipata kwa nani? Kwa Ray. Yani ni legend, mtu wa nyuma. Sijui umeelewa? Lakini wa muda mwingi. Kwa hiyo tutegemee kwamba muda bado upo, haujaisha kuzika, tutazika saa 7. Kwa hiyo na imani kabisa watakuja wasanii wengi sana. Watakuja wasanii wachanga, watakuja wasanii wakubwa, wengi sana mtawaona. Hivyo yani.
Filamu gani ya mwisho ambayo ulishiriki pamoja na Pembe?
Kiusema ukweli ni muda mwingi sana sijashiriki na Pembe. Ila tulikuwa tu tunakutana, Tunapiga story moja mbili tatu, tunasalimiana na kupeana mioyo kwamba jamani, tukazeni, maisha ndo haya haya, kuna maisha mengine zaidi ya haya basi. Lakini kusema ukweli sijafanya naye filamu yoyote, ila kimakundi tulikuwa tunatembeleana na kupeana ushauri, kwa sababu sisi tunafanya industry tunaifanya kwa makundi. Kuna Kaole, Fukuto, sijui Jumba, sijui nini, yani hivyo yeah.
Okay. Mzee Pembe tutamkumbuka kwa nini?
Mzee Pembe tutamkumbuka kwa mengi. Kwanza ni mtu ambaye alikuwa na kipaji cha pekee yake. Ikitokea umepewa naye sini, ukiimaliza bila kusita au ukiimaliza bila kurudia teki, wewe ni mwanamume wa shoka. Yaani anaweza akaongea neno likakutoa kwenye mudi ukacheka, hiyo sini inabidi irudiwe. Kusema kweli tutamkumbuka kwa lile lungu lake, sijui ni nani atalilisi. Mimi sijajua bado. Aiza Senga au nani? Maana Senga ndo alikuwa pacha wake. Kokote wanakokwenda Senga. Sinema zao wakicheza vichekesho na nini ni Senga. Kwa hiyo tutegemee, jibu hilo limekuwa gumu sana kwangu kwa sababu ni mtu mkubwa sana tumempoteza.
Pole sana.
Asante. Nashukuru.
Nashukuru sana, pole sana.
Haya, asante, asante sana.